Kamili. Machifu watano waliotekwa nyara miezi miwili iliyopita huko Mandera wameachiliwa huru. Haya ni kwa mujibu wa serikali ambayo inadai kuwa imeweka kila mbinu ya kuwafikisha maafisa hao wa serikali nyumbani kwa familia zao. Akithibitisha hilo huko Mombasa, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema ushirikiano baina ya maafisa wa usalama na wakazi ulisaidia kupatikana kwa machifu hao. Kevin Mutai anatufungulia taarifa zetu jioni hii.
Machifu hao waliotekwa nyara walipokuwa wakisafiri kuelekea Elwak kwenye hafla ya Rais William Ruto miezi miwili iliyopita, sasa wako huru baada ya kuzuiliwa nchini Somalia na wapiganaji hao wa kundi haramu la Al-Shabaab. Serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Kitaifa imedai kuwa maafisa hao wa utawala walinusuriwa Jumapili kutoka mikononi mwa mateka wao na sasa wanaelekea nchini Kenya.
They are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government, we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit.
Waziri Murkomen akielezea juhudi za maafisa wa usalama katika kuwakomboa machifu hao na hata katika makabiliano na magaidi hao mpakani Kenya na Somalia.
Our country is safe because there are men and women who are making great sacrifices. The fact that we don't discuss threats of terrorism and Al-Shabaab and so forth every day does not mean that our country is not facing constant threat from these elements. It means, it actually, the real meaning is that the men and women who have gone out there working in the field, especially along our borders, are doing a fantastic job to protect the rest of us.
Kadhalika kuna donda sugu la magenge pwani ya Kenya, waziri akizitaka asasi za kiusalama kuwaandama wote wanaochangia visa hivyo.
We know that there are few remaining leaders who are still entertaining gangs, both those who are in office, but most, nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this, we will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameshikilia kwamba wizara yake itaendelea kuboresha uhusiano baina ya asasi za usalama na raia katika juhudi za kukabiliana na visa vya utovu wa usalama na hata makabiliano dhidi ya magaidi nchini. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.